Na ni katika haki yake Mwenyezi Mungu kuwa nazo. Lakini kuna sifa ambazo zinafaa kuwepo kwa Mwenyezi Mungu, si za lazima, zinafaa kuwa ni sifa za Mwenyezi Mungu. Lakini kuna sifa ambazo haitakiwi sisi tumsifie kwazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama sifa ambazo ni za lazima kuwa nazo Mwenyezi Mungu, sifa ambazo ni haki ya Mwenyezi Mungu awe nazo, na endapo tutamsifia Mwenyezi Mungu kwa sifa hizo, basi tutakuwa tumemsifia katika haki zake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu. Tunaambiwa ni sifa 20. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na majina yake mengi anazo sifa za lazima ambazo ni sifa 20. Wa tuqsamu ila aqsamin, na hizi sifa 20 zimegawanyika katika migawanyo ya aina mbalimbali. Wahidatun nafsiyya, katika hizi sifa 20 kuna sifa moja ambayo ndiyo sifa ya kwanza inayotakiwa kuwepo kwa Allah Tabaraka wa Taala, na sifa yenyewe hiya alwujud. Sifa ya kwanza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kule kuwepo kwake. Sifa ya kwanza ya Allah Tabaraka wa Taala ni kule kuwepo kwake. Na sifa ya pili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika migawanyiko yake ni alqidamu, ni uasilia. Mgawanyiko wa pili wa sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo ni sifa za wajibu ni alqidam, ni ule uasilia. Tunaposema uasilia, ieleweke kwamba ni ule uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila ya kuumbwa. Yaani Mwenyezi Mungu kule kuwepo kwake, yeye amekuwepo bila hata ya kuumbwa. Yamaanisha kwamba yeye ndiye wa mwanzo kuwepo kabla ya kiumbe chochote kuwepo. Uwepo wake ni uwepo ambao ni wa mwanzo. Uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni uwepo wa mwanzo. Yaani yeye kaanza kuwepo kabla ya vile vilivyokuwa havipo, kaanza kuwepo hata baada ya kuwepo vile vilivyokuwepo. Hii ndiyo maana ya alqidam. Yaani uwepo wake ni uwepo wa mwanzo, uwepo wa tangu na tangu. Tunaposema tangu na tangu, hii yamaanisha pia hatutakiwi kusema Mwenyezi Mungu alianza kuwepo tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani, kwa sababu tarehe na mwezi na mwaka ni viumbe katika viumbe vya nani? Vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tukisema kwamba Mwenyezi Mungu alianza kuwepo tarehe fulani, itakuwa inamaanisha kuwa Mwenyezi Mungu alitanguliwa na kiumbe chake. Hiyo ni sifa ambayo inapatikana katika fungu la salbia, yani sifa za kukanusha. Lakini sifa nyingine ambayo ni sifa ya kukanusha kinyume chake ni albaqau. Mwenyezi Mungu ni mwenye kudumu milele na milele. Kinyume chake Mwenyezi Mungu hafi. Lakini tunaposema kuwa Mwenyezi Mungu ni wa kudumu milele na milele, hii yamaanisha kwamba Mwenyezi Mungu ataendelea kuwepo hata baada ya vile vyenye kuwepo kuwa vimeshaondoka, havipo tena, yeye ataendelea kuwepo. Na sifa nyingine ya salbia, almukhalafatu lilhawadith. Mwenyezi Mungu anasifika kuwa ni mwenye kutofautiana na viumbe. Huwezi kumfananisha Mwenyezi Mungu na mzimu, huwezi kumfananisha Mwenyezi Mungu na jini ukasema labda pengine Mwenyezi Mungu atakuwa anafanana na jini fulani. Lakini pia huwezi kumfananisha Mwenyezi Mungu na mti au kinyago fulani kwamba labda Mwenyezi Mungu atakuwa anafanana na hiki kinyago. Mwenyezi Mungu ni mukhalafatu lilhawadith. Moja katika sifa zake za salbia, yeye anatofautiana na viumbe. Lakini sifa nyingine ya salbia, yani sifa ya kukanusha kinyume chake, ni alqiyamu binafsi. Mwenyezi Mungu anajitosheleza yeye mwenyewe. Namna alivyo Allah tabaraka wa taala si kama namna walivyo viumbe. Tazama mifano katika viongozi wa kidunia. Ili kiongozi awe ni kiongozi, lazima kwanza afanyiwe kura za maoni. Lazima afanyiwe kura za maoni, yani apendekezwe. Baada ya kupendekezwa afanyiwe kura za maoni, na baada ya kufanyiwa kura za maoni hiyo inakuwa haitoshi, anatakiwa apigiwe kampeni, na kama hiyo haitoshi anatakiwa afanyeje? Apigiwe sasa kura na watu wengi. Baada ya kupigiwa kura na watu wengi, akishinda ndio atangazwe kwamba fulani ameshinda, huyu ndio atakuwa kiongozi wetu. Haya yote tukirudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu hahusiki nayo. Mwenyezi Mungu, moja katika sifa yake ya salbia ni alqiyamu bin nafsi, anajitosheleza yeye mwenyewe, hahitaji kiumbe wa kumpendekeza kwamba tunataka wewe Mwenyezi Mungu ndio kiongozi wetu, na wala hahitaji kura za maoni, na wala hahitaji kura za mtu yoyote au kiumbe yoyote. Yeye anajitosheleza kwenye kila kitu, kuwa yeye ndiye Allah tabaraka wa taala. Lakini sifa nyingine ambayo ni ya salbia, yani sifa inayokanusha kinyume chake, alwahdaniya, ni upweke. Kinyume cha upweke ni ushirikiano. Kwa hiyo tunaposema Mwenyezi Mungu ni mpweke, hii yamaanisha kwamba Mwenyezi Mungu hana ushirikiano na kiumbe yeyote katika ule uungu wake. Anafanya vile anavyotaka yeye kama yeye. Hana ile kwamba Bwana Mwenyezi Mungu wewe ni Mungu, sasa na mimi ni Mungu, kwa hiyo mimi nataka mvua isinyeshe hapa ardhini, pawe pakavu tu hivyo hivyo. Halafu anasema basi sawa, haina shaka, mimi nitaacha kunyeshesha mvua huko ardhini, patabaki pakavu, mvua itabaki hewani tu huko. Mwenyezi Mungu anaamua mvua inyeshe kutoka mawinguni kuja ardhini, na yeye huyo huyo mmoja ndiye anayeamua kwamba mvua isinyeshe. Hana mshauri katika swala la maamuzi yake. Kwa hiyo ni mpweke. Kwa hivyo hizi tano hizi, utangu na kudumu milele na milele na kutofautiana na viumbe wengine na kujitosheleza yeye mwenyewe na kuwa mpweke katika uungu wake, ni zile sifa zinazoitwa kuwa ni sifa za salbia, yani sifa zinazokanusha kinyume chake. Lakini vile vile katika mgawanyo mwingine wa sifa za Allah tabaraka wa taala, tunaambiwa Mwenyezi Mungu anazo sifa saba za maana, wahia alqudratu. Na hizi sifa saba za maana ni kile kinachoitwa uwezo. Na sifa nyingine inayofuatia baada ya hiyo ni al-irada, ni kile kinachoitwa Upendo. Na sifa nyingine ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya maana ni al-ilmu, ni elimu. Lakini sifa nyingine al-hayatu, ni uhai. Na sifa nyingine ni as-sam'u, ni usikivu. Na sifa nyingine ni al-basaru, ni uoni. Na sifa nyingine ni al-kalam, ni usemaji. Hizi sifa ni sifa za maana ambazo zinamuhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ziko katika dhati ya Allah Tabaraka wa Ta'ala. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazo sifa saba zingine ambazo ni sifa za kimaana au sifa za kiutendaji. Mwenyezi Mungu ana sifa saba zingine ambazo ni sifa za kimaana au sifa za kiutendaji. Na sifa hizo ni kama ifuatavyo: kaunuhu qadiran, ni kule kuwa Mwenyezi Mungu anao uwezo. Muridan, lakini vile vile ni kule kuwa Mwenyezi Mungu anao upendo. Aliman, lakini vile vile ni kule kuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye ujuzi. Hayya, vile vile ni kule kuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye uhai. Samia, vile vile ni kule kuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye usikivu. Basiran, kadhalika ni kule kuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuona. Mutakalliman, vile vile ni kule kuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuzungumza. Kwa hivyo hizi zote kwa ujumla wake sifa 20 ndiyo sifa tunazoziita kuwa ni sifa za wajibu na ni haki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa nazo. Kwa hiyo tunapojumuika kama hivi kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima tuzikiri sifa hizi kuwa ni sifa za Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kwanza kabisa tukiri kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo, sababu haiwezekani Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kutoa riziki kama hayupo. Tukiri kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni mwenye kuhuisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kutengeneza mambo yetu, sababu haiwezekani Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kutengeneza mambo yetu kama hayupo. Kwa hivyo jambo la kwanza kuhusu sifa za Allah Tabaraka wa Taala ni kuthibitisha nini? Ule uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumekuja kumuomba Allah Tabaraka wa Taala ambaye tunatakiwa kuamini kwamba yupo. Tunaelewa kabisa kwamba kila mmoja katika sisi ana changamoto, na hiki ni kituo ambacho kimeandaliwa rasmi kwa ajili ya kufanya munajati, kwa ajili ya kunung'unika, kwa ajili ya kujinyenyekeza kwa Allah Tabaraka wa Taala. Kituo hiki kimeandaliwa kwamba watu wakusanyike hapa wanung'unikie Allah Tabaraka wa Taala. Kuna munajati mbalimbali ambazo huwa zinasemwa katika mazingira haya. Munajati hizi zinapelekea kuzalisha kitu kinachoitwa huruma yake Allah Tabaraka wa Taala. Inawezekana kuna watu wana changamoto katika mlango wa nafsi, huenda kuna wengine wana changamoto katika mlango wa kipato, lakini huenda kuna wengine wana changamoto katika mlango wa ndugu. Kuna watu wanaishi na ndugu zao lakini hawana masikilizano mazuri. Lakini vile vile inawezekana kuna wengine wana changamoto, wana watoto, wale watoto hawawasaidii wazazi wao. Vile vile kuna wengine wana changamoto, wanahitaji wapate watoto lakini hawapati watoto. Kuna wengine wana changamoto za stress tu, yani mtu anaishi katika dunia hii lakini yeye ni mtu wa stress, kwake tabu na stress hazimuondoki. Lakini kuna wengine wana changamoto katika ndoa zao. Watu wanaishi katika ndoa, ndoa zao zinakuwa ni zenye kuibuliwa na kuibuka mambo mengi ndani yake, mara ugomvi, mara mizozo, mara kutishiana, kufukuzana na mengineyo na mengineyo mengi ya mfano wa haya. Sasa tunapokuwa tukikusanyika katika sehemu kama hii hapa, ni kwamba tunakusanyika ili tufanye munajatu, Tujinyenyekeze kwa Allah tabaraka wa taala, tujipendekeze kwa Allah tabaraka wa taala kupitia sifa za Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuanza kuzifundisha sifa za Allah ili tunapokwenda kujinyenyekeza kwake tujinyenyekeze hali ya kuwa tunamtambua kwa undani zaidi. Napenda nisilepeze muda sana, nimwachie Sheikh Abu Jadawi kwa ajili ya kuendelea na ratiba zingine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kadri tutakavyokuwa tukikutana kama hivi, tutaendelea kufundishana sifa mbalimbali miongoni mwa sifa za Allah tabaraka wa taala.